Huyu sister ni jirani yangu mimi, yaani hapa nyumba ina hii hapa. Kweli tukio limetuhuzunisha sana. Unajua sisi tumekuja kupata taarifa mida saa 12 jioni kwamba bwana kuna tukio la sister yenu kama kauawa hapa, lakini sasa hatukuweza kujiridhisha haraka mpaka tusubiri uongozi wa serikali. Kweli tumeenda polisi pale, wameenda katoa taarifa, wakaja pale kuangalia kweli sister yetu kauawa. Lakini katika masuala ya kuuawa kama alivyoongelea mzee, ndo kama hivi kuishi na mwenza lazima hivi vitu jaribu kuvichunguza sana.
Kwamba kidogo wanapishana pishana. Kwa hiyo dalili zile zilipoonekana tukawa tumewakalisha na kuweza kuwaweka sawa, na kabla hawajavuta muda ndio linatokea tukio hili.
Inyala hatujazoea kuona matukio kama haya, na nafikiri hili ni tukio la pili liliwahi kutokea kwa mwalimu mmoja wa shule ya msingi pale Inyala. Kwa hiyo kwa kutokea hili tena siku ya leo, hakika limeleta gumzo sana kwenye kijiji chetu, na wakazi wa Inyala pia wameshtushwa mno na hili jambo. Tukio kwa ujumla linaambatanishwa na habari ya mapenzi. Kwa hiyo mimi wito wangu kutoka kwa vijana ni kuchukua tahadhari, kwa sababu wanawake ni wengi, lakini pia inapotokea una mwanamke na analeta usumbufu kwenye familia au kwenye ndoa, ni bora ukamrudisha kwao au ukafuata taratibu za kisheria, kwa sababu nchi yetu inaendeshwa kwa sheria na kanuni.
Kumkuta marehemu ameshafariki na mwili mzima umetapakaa damu tupu. Kwa taarifa za awali nilizozipata hawa watu ni kwamba imesemekana mume wake ndiye alifanya hilo tukio, kwa sababu mume wake nilimkuta naye akiwa hali taabani, kwa sababu ilisemekana baada ya kufanya mauaji alikunywa sumu. Na si viongozi, alitumia shoka, hizi shoka zetu za asili za kutenyea kuni ndizo alizozitumia kwa ajili ya kumkatakata kichwani, kwa sababu sehemu ambayo tuliyopata majeraha ni kichwani, kukiwa na majeraha makubwa matatu ambayo ilionekana alikata kwa nguvu zote mpaka kwenye ubongo. Kwamba tunachotakiwa ni kudhibiti haya, alafu na kuelimisha jamii juu ya mambo kama haya. Mfano, kuelimisha jamii kuhusu hivi vitendo vya kikatili, ukatili wa kijinsia, na kama watu wametofautiana kuchukua hatua za kisheria zaidi.
Tukio hili limetusikitisha sana kama akina mama, hasa kutokana na unyanyasaji wa kijinsia. Hatufahamu zaidi, lakini tumekutwa tukawa tumeambiwa tukio hili kwamba limemtokea mjumbe mwenzetu wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo hatukuwa na mengi ya kusema ila tu kufika kwenye tukio, kwenye msiba.
Kiukweli tukio hili linaumiza mimi kama mwanandugu, maana alopatwa na tukio hili ni binamu yangu. Kiukweli inaumiza sana, na naomba vijana wasije kafanya matukio kama haya, yasije kama matukio endelevu kwenye jamii inayotuzunguka. Changia kwenye matukio haya ni wivu wa kimapenzi ambao wahusika huwa yanawapata, lakini kitu kingine kinachochangia ni hasira baada ya kupata ule wivu, lakini wangeweza kuzihimili, wangeweza kudhibiti na wasingeweza kufanya matukio haya.
Tukio ni baya sana, hasa kama una roho ya kibinadamu. Hili tukio ni baya sana, kwa sababu hata unapomchinja kuku kuna wakati wewe unayechinja nafsi inakusuta kwamba nakiondoa hiki kiumbe kwenye hali ya uhai na kwenda kwenye hali ya ufu, basi kwa sababu ni nyama, lakini kilikuwa nacho kinastahili kuendelea ku. Sasa huu ukatili sisi wanaume tunaoufanya haukubaliki, na utaona kawaida kwa sababu unahadisiwa tu, lakini ukifika kwenye eneo la tukio ukaona kilichofanyika, nafsi na kuuma. Kwa hiyo tuna nafasi sasa sisi wanaume, moja, tupunguze matukio ambayo kupiga wanawake bila sababu za msingi. Umemchoka mwanamke, hatua zipo za kuachana naye, za kutengana naye. Sheria imeweka mazingira. Kuna mazingira maana yake unaweza kutengana na mke wako kwa muda ambao mahakama itakuwa imetoa maelekezo. Kuna muda unaona kabisa hili penzi mimi limeshakufa, chukua hatua, nenda mahakamani, omba taraka, muachane, yeye endelee na maisha yake na wewe maisha yako. Kwa sababu kinachosababisha haya ni wivu wa mapenzi.
Sasa huu wivu wa mapenzi hauwezi kuisha kwa kupiga hadithi. Lazima sisi tuchukue hatua. Kama wewe mwanamke unaona ameshakushinda, chukua hatua. Hii nyara, hili ni tukio la pili baya kabisa. La kwanza mwalimu pale, nyie si mashuhuda. Hili la ngapi? La tatu litakuwa la nani? Tunaelewana jamani eh? Maana yangu msisitizo ni ule ule. Mwenzako anakutisha kwa namna yoyote, huna sababu ya kukaa kimya. Njoo kituoni, lalamika, tutamuita, tutaongea naye, ana changamoto gani, ili mwisho wa siku sasa tuangalie uhalisia. Kama mwanaume ndio ana matatizo, moja, tuchukue hatua. Kama wewe ndio una matatizo, kwa sababu unaweza ukawa umeolewa alafu njia ni nyingi. Ninaposema njia ni nyingi, si mnanielewa? Hujatulia. Sasa kama ulikubali kuolewa wakati hujamaliza safari zako za kuhangaika, basi toa taarifa kwamba bwana, mimi afadhali tuachane, nimalize kwanza mizunguko yangu ndio nitakuja kutulia. Lakini unaamua kuolewa, maana yake tulia kwenye njia. Ukiendeleza hayo yatakukuta haya. Ukiendeleza hayo yatakukuta hayo, kwa sababu lazima ujue hata huyo mwanaume kuna wakati anaweza kaa anafanya matukio ni kwa sababu ya msongo wa mawazo.